Yesu asifiwe, mtazamaji wa MHAE TV. Karibu katika kipindi cha Biblia Inasema. Leo tunaendelea na tunda la Roho Mtakatifu, tunda la Roho Mtakatifu. Jambo la pili ni furaha. Jambo la pili ni furaha. Ukiwa na Roho Mtakatifu katika maisha yako, wewe una furaha. Si hata mimi mnaniona nina furaha, sio kwa sababu mimi nilitaka kuwa hivi, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu alinisababisha. Roho Mtakatifu ukiwa naye utakuwa na furaha. Furaha ni nini? Furaha ni hali ya raha nafsini mwako, hali ya kujisikia raha nafsini. Furaha sio kuwa na kila kitu, hapana. Furaha haizalishwi na kila kitu. Furaha ni kitu tofauti, inazalishwa na Roho Mtakatifu. Anakusababisha kuwa na furaha. Furahia nini? Furahia uzima, furahia Yesu Kristo, kumfurahia Mungu, kufurahia utumishi wake, kufurahia mambo yote. Furaha. Siku moja Yesu aliwaambia watu, njoni kwangu nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao nini na kulemewa na mizigo na nini, akasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Ukiwa na Roho Mtakatifu utakuwa na raha. Raha sio kuwa na kila kitu, hapana, hiyo nasisitiza. Raha ni furaha, ni hali ya wewe kuwa pamoja na Yesu Kristo, kuwa pamoja na Mungu. Ukiwa pamoja na Mungu, hivyo vitu vingine vinakuja tu vyenyewe automatically, lakini sio kwa sababu ya hivyo vitu ndio uwe na furaha. Hapana. Tuko duniani wanasema pesa ni furaha ya moyo, sijui fedha ni furaha ya moyo, sijui wanasema, lakini si kweli. Furaha hailetwi na fedha. Wako watu wana kila kitu, wana magari, wana fedha nyingi, wana biashara kubwa, wana kila kitu, lakini nenda kawaangalie kama wana furaha. Hawana. Nenda kaangalie mahali wanapolala. Nyumba ndio nzuri, lakini nenda kamtazame anapolala. Kwa nini? Kwa sababu sio mali inampa mtu furaha. Hapana. Furaha inatoka kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, yatakuja magumu ndio, yatakuja ya kukuumiza ndio, yatakuja ya kukusikitisha ndio, yatakuja ya kukuhuzunisha ndio, lakini hayataharibu furaha, hayataharibu furaha yako, bali furaha yako itadumu kwa sababu unaye Roho Mtakatifu. Mungu wa mbinguni akusaidie. Furaha hii unaitengeneza mwenyewe kwa kumkaribisha Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu akiwa kwenye maisha yako, furaha inakuja kwako automatically. Mungu wa mbinguni akusaidie. Furahia kuwa na furaha, tamani kuwa na furaha kwenye maisha yako. Hakuna litakalo kubabaisha, hakuna atakaye kubabaisha. Watasema, lakini siku ya siku wewe utabaki na furaha yako. Watakusonga ndio, lakini siku ya siku utabaki na furaha yako. Mungu wa mbinguni awe pamoja nawe, akakubarikie. Itazame furaha kama jambo la maana katika maisha yako. Mungu wa mbinguni awe pamoja nawe, akulinde, akutunze, akujalie mafanikio, akujalie kuwa na furaha siku zote za maisha yako. Amina.